Na kama kuna kitu kinanikera katika maisha yangu nchi, na Mungu akijibu maombi akiondoe mara moja, Simba na Yanga. Ukiangalia ushabiki wenu kwenye mambo yasiyokuwa na maana na ushabiki wenu kwenye mambo ya msingi, Dar es Salaam mnavunja sana moyo. Mwenyekiti wa vijana alikuwa ananiambia nataka kukata tamaa, nikamwambia fanya kwa ajili ya Mungu na wito, usifanye kwa ajili ya watu. Hii kazi ukiifanya kwa ajili ya watu unaiacha.
Kama sio Simba na Yanga ndani ya nchi ya Tanzania, Tanzania ingekuwa ni nchi hatari kuliko nchi zote zilizotuzunguka sisi. Achana na ukabila wa Kenya wa kishamba kabisa, sijui matatizo ya Kongo, sijui matatizo ya Uganda. Tanzania ingekuwa the most dangerous. Shukrani tumpe Mungu aliyetupa Nyerere, aliyekuwa na akili yake kwamba ni lazima ili taifa lifanyiwe kitu kinaitwa social engineering. Maana ya social engineering, kuua cha mzungu na kuingiza cha kwako. Hicho ndicho ambacho wote waliotuzunguka hawakukifanya, ndio maana wanapitia mateso wanayopitia. Sisi tuna matatizo madogo tu, bado tuna ule mfumo wa kiuongozi wa mkoloni kwamba nguvu nyingi iko kwa mtu mmoja, kiua hiyo tu basi. Kwa nini Tanzania ingekuwa ni nchi hatari kuliko waliotuzunguka? Tanzania kwa haraka haraka ina makabila matatu ya ajabu sana. Kwanza kuna kabila moja lina sifa kama Urusi, Wasukuma. Unajua Warusi hawajui kuongea sana, wanakuaga na zile tu kauli za kibabe, na sio ubabe wa maneno, ubabe wa kweli. Na Msukuma yuko hivyo hivyo, Msukuma hajui kuongea kama Mzaramo. Wasukuma wanafanisha na Warusi. Kuna kabila lingine ujanja mwingi kiza mbele, Wachaga kama Waingereza, yaani Wachaga wanafananisha na Waingereza, ujanja mwingi kiza mbele, hakuna kitu. Kuna kabila lingine kama Wamarekani, kila kitu wanajua, hakuna kitu asichokijua, Wahaya. Hayo makabila matatu kama sio kuyachanganya kwa kutumia Simba na Yanga, wewe unafikiri Tanzania ingekuwa nchi aina gani? Alafu unamsikiliza mwanasiasa anasimama jukwaani anakuambia hakuna kitu ambacho hakipendi kama Simba na Yanga. Sasa nataka nikupe ukweli kwa nini Chadema hawaipendi Simba na Yanga. Alafu watu wengi huwa hawajui kwa nini, lakini majirani zangu wa Kenya huwa wanajua. Tuanze na maandamano makubwa kabisa ya kwanza ambayo yalifeli ya Bwana Mbowe. Ilikuwa ni ile wiki ambayo Simba alicheza na wale watu wa Libya kama sikosei. Simba ilitoka kushinda. Kesho yake Mbowe ndo alikuwa anataka maandamano. Mbowe ameenda kwenye uwanja wa maandamano, hakumpata mtu hata mmoja, zaidi zaidi waandishi wa habari. Ikabidi Mbowe awaambie waandishi wa habari, kwani nyie si wa Tanzania tuandamane? Nikukumbushe kidogo hapa.
Mbona tuoni watu? Niwaulize nyie Watanzania mlivyo. Kuandamana nitaandamana na ninyi, hata nyinyi sisemi wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
Simba na Yanga ilitafuna maandamano ya kwanza. Yaani algorithm kila ikipush issue ya Mbowe ikashindikana. Algorithm ikazidiwa na issue ya ushindi wa Simba mtandaoni huko. Tuje issue ya kukamatwa kwa Tundu Lissu juzi kati, nayo iligongana na issue ya Simba tena. Simba katika vuguvugu lake la kucheza na Al Masry. Algorithm iko bize na issue ya Simba. Algorithm ikashindwa kupeleka swala la Tundu Lissu hewani. Kwa hiyo Godbless Lema, Bwana Lema yuko sahihi, Simba na Yanga ndio inaua siasa za Tanzania. Angalia Kenya hawana Simba na Yanga. Siasa ni kama petroli iliyomwagwa inasubiri kiberiti, na hicho ndicho Godbless Lema anachokitaka, nchi ya Tanzania iwe kama Kenya. Tundu Lissu ameshaisifia Kenya waziwazi kwamba anaipenda sana Kenya kwa sababu Kenya ni nchi ya kisiasa. Kiwasha kiberiti tu anawaka.
Katika Afrika Mashariki, Kenya ni mahali pekee ambako kuna uhuru wa kisiasa.
Tanzania unaweza ukaiwasha kwa Simba na Yanga. Lema akasema ni rahisi mtu kufa kwa ajili ya ushindi wa Simba au ushindi wa Yanga, au Simba kufungwa au Yanga kufungwa. Ni kweli, sababu ndio vitu vilivyoingizwa kwenye nafsi zetu. Ndugu zanguni, Nyerere alicheza. Nyerere alicheza. Lema, unataka tuwe kama Kenya. That's what you want. Bwana Lema anataka Tanzania iwe kama Kenya. Kenya wawekezaji wanakimbia kwa sababu ya political instability, wanakuja Tanzania. Alafu Bwana Lema anatutongoza tuwe kama wa Kenya. Lema, shida ya Lema ni msomi kuliko kuelimika. Ndugu zanguni, ndio maana mimi napenda kulia. Tunatakiwa tuandike njia zetu za kiutawala, sio hizi za magharibi. Mimi nimewapa changamoto moja. Ni nchi ipi iliyoendelea kwa demokrasia ya magharibi? Utaniambia Marekani. Marekani haijaendelea kwa demokrasia wewe. Marekani imeanzisha demokrasia ili zitawale nchi nyingine. Marekani imeendelea kwa ajili ya katika vita ya pili ya dunia. Ndipo Marekani ilipopata ushindi wa kiuchumi. Manake wenzake walikuwa wanapigana, yeye anajenga, anawauzia silaha na chakula. Vita imeisha, China huyo hapa.
China ametumia democracy, maendeleo haipo kwenye demokrasia. Lema anatudanganya wanawake wanajiuza kisa siasa za CCM. That's literally anachomaanisha. Okay. Kwa Wakenya hawana Simba na Yanga na wana siasa safi kabisa kama unavyotaka. Dada zao hawajiuzi. Wanawake kujiuza ni mfumo wa magharibi, ni haki za binadamu wanawake kujiuza. Kwa sababu wanaotuletea sera za haki za binadamu ndio wanaowalinda dada zetu wajiuze. Unakumbuka yule alikuwa ni diwani au nani aliwakamata wale wa Ubungo? Umeona kesi aliyofunguliwa? Ukiwagusa wanawake wanaojiuza, kesho Samia akienda kwenye viwanda vyote vya pombe anakochukua pesa nyingi ya kodi, ataambiwa mauzo yamesimama, hakuna. Marehemu Magufuli ilimpata alipoanzisha crackdown ya night club. Fasta magazeti yakachapisha pombe hazinyweki. Siasa za dunia usichukulie kwamba hatujui bwana Lissu, bwana Lema. Dunia inaendeshwa kishetwani. Yaani ukiwagusa tu hawa malaya wanaojiuza barabarani, pombe zote hazinyweki. Utatudanganya nini? Ilimtokea Magufuli hiyo. So bwana Lema, nyie kuwachukia Simba na Yanga, Simba na Yanga imedestabilize nchi yetu, ikatengeneza makabila mawili. Tanzania ni Simba na Yanga, hata Wakenya wanajua. Sisi tukiamka vijiweni ni Simba na Yanga. Hakunaga haja sa CCM sijui Chadema nini. Marehemu Mwinyi, marehemu Mrema alinifundisha wazi, multipartyism democracy ni mfumo wa kimagharibi wa kutawala sisi. Mimi nimeanza kufundishwa siasa kabla ya Lema. Nataka nimwambie Lema, Lema mimi nimeanza kufundishwa siasa 94 na Mrema mwenyewe kaskazini pale. Sasa wewe Lema utaniambia nini kwenye siasa? Mimi nimefundishwa siasa 94 na aliyekuja kunifungulia kwamba siasa ni mfumo wa magharibi wa kutunyonya ni bwana Vladimir Putin akishirikiana na mchumi wangu anaitwa Richard Wolff. Yaani nikimsikiliza Richard Wolff nikaangalia na alichokikuwa na bwana Putin nikajua kumbe Western Democratic System ni mfumo wa kuzinyonya nchi za Kiafrika. So bwana Lema, I'm telling you my brother, mimi ningeamua kuwa kwenye siasa ungekuta leo hii pia mimi niko Chadema. Wala sitaki kusema uongo. I should have been Chadema, ningetakiwa. Sikutaka tu kuingia kwenye siasa. Nilikuwa na rafiki yangu in those days tuko shuleni, alikuwa ameshaanza masuala ya Chadema, sijui siku hizi kwa wapi, nitamtafuta. So mimi nimelelewa kuichukia automatically. Mimi nimezaliwa kaskazini, so you must know kwamba sipendi CCM natural. Lakini nimekuja kujifunza kumbe mbaya wa Tanzania sio CCM, sio Chadema, sio ACT, ni collectively, ni mfumo mzima wa kidemokrasia ambao umeandikwa na watu wa magharibi. Kwa sababu Bwana Lema yuko ameshika microphone mbili hapa, anaongea, amemtukana Mama Samia. Mama Samia hatamfanya jambo lolote kwa sababu Bwana Lema amesimama kwenye platform ya kisiasa. Ameita boya, sijui maboya, manini. Yaani haya matusi yote yanakwenda kwa watu wa CCM. Unafikiri ataguswa? Siasa, yani mfumo wa kidemokrasia wa kimagharibi. Manake kule juu wanakaa akina Mo, akina Bakhresa, akina Azania, kazi yao ni kuwatuma akina Walema sasa, akina Samia, akina Zitto Kabwe, namna ya kutuvuruga vuruga huku chini. Badala ya kuvunja hii bridge ya kina Tundu Lissu, Samia, sijui ACT na kina Mo, tuwe kama China kwamba anayekaa pale juu ni akina Samia, akina Tundu Lissu hawa, akina Lema wanakaa pale juu. Kazi yao ni kuwa control akina Bakhresa, akina Azania kwa faida yetu sisi. Ndivyo China inavyoendeshwa. Pale juu inakaa serikali kuu. Kazi ya serikali kuu ni kuangalia maisha ya watu wote. Marekani, Trump hayuko juu, Trump yuko katikati. Kule juu kuna akina Bill Gates, akina yani wakina deep state yao, cabinet ya macapitalist. Wakiamua kumfanya Trump wanavyotaka faster tu. Ndio maana Trump hawezi kufanya maamuzi ya aina yoyote kwa faida ya wananchi wa Marekani. Sasa ukija kwenye nchi ambazo ziko katika mfumo wa kina Marekani, walio juu ni macapitalist. Ndio maana kwa mfano issue ya Mo, jinsi dunia ilivyo cover, Tanzania ni nchi hatari na nini. Kwa maana yake nini? Ulishawahi kusikia Xi Jinping ananyoshewa kidole alivyokuwa anamtesa bwana Jack Ma? Hakuna mtu ameteswa pale China kama Jack Ma. Jack Ma alikuwa na utajiri umefika dola bilioni 800. Sasa hivi utajiri wake ni dola bilioni 350. Yaani kama mtu anamkaribia Elon Musk fulani, lakini anacheza kwenye mipaka ya CCP. Mimi lengo langu kwa Afrika, ukiweza kuua ili daraja la mfanyabiashara anamsimamia mwanasiasa kumtesa raia kwa faida yake, ambao ni mfumo wa Ulaya na Marekani. Kwa nini Ulaya hawaelewani na China na Urusi? Kwa sababu Urusi, Putin anasimamia gesi, mafuta ya Urusi kwa faida ya Warusi wote. Hakuna dalali wa kudalalia gesi na mafuta na madini ya Urusi. Serikali kuu ndio inasimamia. Ndio maana vita ilivyoanza, Warusi walikuwa na hela zote za kuiharibu Ulaya hiyo yote, sijui achana na Ukraine wewe. Ulaya wote wanajua Urusi ana mtaji wa kuivuruga Ulaya nzima. Viwanda vinarani, vinazalisha silaha kama kawaida. Wanapata wapi pesa? Kwa sababu wanasimamia mauzo ya madini yao, wanasimamia mauzo ya gesi yao wenyewe. Tengeneza picha, gesi ya Urusi na madini ya Urusi yangekuwa yanauzwa na mtu anaitwa mwekezaji, unafikiri Urusi ingekuwa pale?
Kwa hiyo sitaki niwatoe watu kwenye reli. Bwana Lema, umechelewa sana, umechelewa sana rafiki yangu. Mzizi wa Simba na Yanga ni mkubwa sana ndani ya Tanzania, na mimi nikipata pesa nitaupromote huu mzizi, mzizi mzuri sana. Kwa hiyo Simba na Yanga haziwezi kufa leo wala kesho, labda wao wenyewe watuletee blanda blanda ndio zitakufa, na zikifa tutatengeneza timu nyingine na tutazipa promo. Sitaki masuala ya Kenya hapa. Kama unataka siasa nzuri, ndugu yangu Bwana Lema, Kenya is good place for politics, but Tanzania sisi Simba na Yanga. Kwa hiyo usituambie tu wanawake wanajiuza kisa CCM. Kenya hamna CCM. Tunaona wanawake wanajiuza very professional whole there. Tuelimike, siwe wasomi ndugu zangu.